Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kuwashushia matusi lakini pia kuwashushia kichambo kizito bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media na mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya siku ya juzi bwana mwanadada Zuchu kutangaza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond, lakini pia ameamua kufuta utambulisho wote kwamba yeye sio msanii wa WCB tena, lakini vile vile alizungumza kusema kwamba anaamua kuiburuza redio bwana mkubwa Diamond, hapa naizungumzia Wasafi FM mahakamani. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bwana kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitumika na familia ya bwana mkubwa Diamond ikiungana naye mwenyewe Diamond kumdhalilisha mwanadada Zuchu mitandaoni, kwa sababu Juma Lokole bana amekuwa akimchafua sana Zuchu kwa kuzungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akiforce sana ndoa kwa bwana mkubwa Diamond. Tena anafika mbali zaidi kusema kwamba Zuchu anatumia nguvu za kishirikina yeye na mama yake Khadija Omar Kopa kumfanya Diamond ampende Zuchu ili waipate ndoa kinguvu. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya interview ambazo amekuwa akizifanya kupitia kipindi chake cha Mashamsham hapo Wasafi FM bana, kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu bana alichukulia kama vile kudhalilishwa hivi kwa mitandao ya kijamii mpaka akaanza kureact na kufikia hatua kama nilivyokuambia hapo kutengeneza mazingira ya kufuta utambulisho wa WCB, kuzungumza kusema kwamba yeye tena sio msanii wa WCB, lakini vile vile alizungumza kusema kwamba hana mpango tena na Diamond kwa sababu Diamond yeye ndio mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa nini anachokizungumza Juma Lokole, yeye kama mkurugenzi asimweke chini Juma Lokole, amwambie kwamba kwa nini anamzungumzia Zuchu ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo Diamond amekaa kimya, anaonyesha namna gani ambavyo na yeye pia anafurahia kumuona Juma Lokole akimdhalilisha Zuchu mitandaoni, ndio maana Zuchu aliamua kumind mpaka kufikia hatua kufanya hayo ambayo nimekusogezea mpenzi fadhi wetu wa Bio Media, kutangaza kwamba ana mpango wa kuiburuza mahakamani redio bwana mkubwa Diamond, hapa anaizungumzia Wasafi FM pamoja na bwana mkubwa Juma Lokole kuonekana kwamba amekuwa akimchafua mwanadada Zuchu mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia penzi la mwanadada Zuchu na mzazi wa Diamond wamezungumza venye ambavyo wanafahamu wao kutokana na huu ugomvi ambao umekuwa ukitrend kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo. Mashabiki wamezungumza sio kwamba ugomvi wa Zuchu na Diamond wameshauzoea, mara kadhaa wamekuwa wakigombana baadaye wanapatana, kwa dhahiri kwamba wasiwafanye mashabiki maboya bwana. Kile ambacho wamekuwa kikifanya mara kadhaa wao wameshakizoea, na hata hili pia wanaamini tu ya kwamba litapita kwa sababu wamezoea kutengeneza kiki kwenye mitandao ya kijamii, wamezoea kutafuta trending ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bana. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, baada ya hizo trend kuvuta ambazo tumekusogezea hapo mpenzi Fabo Media, baina ya mwanadada Zuchu, Juma Lokole na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wao. Siku ya jana bana kulikuwa na mkutano huko Dodoma, na tumeona wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya poa kwenye game ya muziki waliondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan katika mkutano mkuu ambao kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Nadhani kwamba kila mtu anafahamu kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, kwa maana kwamba mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi, na Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa kikao ambacho wamekaa siku ya juzi na jana wameridhia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakayekuwa anagombea kwenye kiti cha urais mwaka 2025. Kwa hiyo wasanii wote wameondoka Dar es Salaam kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan huko Dodoma bwana. Sasa tuliona bwana mkubwa Diamond bwana alikuwa na mwanadada Nandy the African Princess, na kiukweli mambo alikuwa mengi sana kwenye video clip ambayo ilikuwa ikisambaa baina ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Nandy huko Dodoma. Asikia bwana mkubwa Diamond kwenye video clip akisema kwamba ana mpango wa kumuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni swala ambalo kiukweli limewashangaza sana watu wengi na kuamini kwamba huenda hiki ambacho amekuwa akifanya ilikuwa ni kiki tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa hii reaction ambayo ameionyesha mwanadada Zuchu, Diamond asingeweza kuzungumza kama hivi, kwa maana kwamba mashabiki wengi walitamani Diamond azungumze na walihisi kwamba labda akizungumza Diamond kutokana na hili huenda labda Diamond atareact kutengeneza mazingira ya kutaka kumfukuza labda Zuchu WCB, kwa sababu juzi tuliona Diamond alimblock mwanadada Zuchu kwa Instagram na alimunfollow madhima. Sasa kwa hii kauli ambayo ameizungumza jana bwana mkubwa Diamond imewashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa kuamini kwamba hawa watu bana wanacheza na akili za mashabiki, kwa maana kwamba wamekuwa wakitafuta trending kupitia haya mambo, kwa sababu Diamond kauli ambayo amezungumza imewashangaza sana baadhi ya watu. Diamond alizungumza kusema kwamba kama nilivyokuambia hapo, ana mpango wa kumuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na walipinga kabisa na msanii Nandy the African Princess kwa kusema kwamba hamtaweza kusikia tena mimi na Zuchu tunagombana, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutafunga ndoa. Na Nandy kama Alikuwa akibishabisha hivi, Diamond akaweka nadhiri kwa Nandy kwa maana kwamba walipinga kabisa, kuonesha namna gani ambavyo kile ambacho amekizungumza ni kitu ambacho kina userious kutoka moyoni. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hayo bana, baada ya video clip ya Diamond kusambaa kwa mitandao ya kijamii, huenda ilimfikia mwanadada Mange Kimambi bana. Tumeona siku ya jana kupitia kwenye moja ya posti ambazo zimekuwa zikitrend pia kwa mitandao ya kijamii, moja ya video ambazo zimekuwa zikitembea sana kwa mitandao ya kijamii, ambapo source ilitokea kwenye TikTok ya mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa akilizungumzia hili swala na hii kauli ambayo alizungumza bwana kubwa Diamond kwa kusema kwamba Diamond na Zuchu wana mambo ya kipumbavu sana, sio watu wa kuwafuatilia, kwa sababu mimi tokea juzi nimekuwa na furaha nikiamini kwamba ameachana, nikiamini kwamba Zuchu anaenda kupata maisha magumu, kwa sababu kitu ambacho nimekuwa sikipendi kwa muda mrefu ni Zuchu kuwa karibu na Diamond, na niliahidi tu ya kwamba huu mwaka utaisha lazima Diamond na Zuchu wataachana. Basi sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond, dhahiri shahiri kwamba inaonyesha ni aina gani ya upumbavu alionao kwenye akili yake. Anaamini kwamba kupitia ugomvi wake na Zuchu, kupitia mambo ya uongo ambayo amekuwa akiyazungumza yeye na Zuchu, ni kama vile kujitafutia trending tu. Sasa mashabiki ni wasanue tu ya kwamba Diamond na Zuchu wanawafanya nyie maboya, kwa maana kwamba kila siku wanapotengeneza trending zao za uongo wameamini kwamba mnazipokea vizuri, ndio maana kila siku wamekuwa wakiwaburuza kwa mitandao ya kijamii. Sasa msipojielewa, msipokuwa makini, Diamond na Zuchu wataendesha kila siku kwenye mitandao ya kijamii, na itoshe tu kusema kwamba anayofanya Diamond ni mambo ya kitoto, na sidhani ya kwamba anaweza kupeleka mziki wenu huko Bongo kimataifa kwa haya mambo ya kipumbavu ambayo amekuwa akiyafanya bana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kuonesha namna gani ambavyo kama vile amemind hivi kitendo cha Diamond kutangaza kwamba atamuoa mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba huenda uamuzi wa Diamond umetoka naye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu kila anachokitangaza Diamond kutaka kuachana na Zuchu, Mange Kimambi anapotengeneza mazingira ya kufurahia, Diamond huwa anageuza. Kwa sababu kipindi fulani hivi pia hivyo hivyo Diamond alitangaza kuachana na Zuchu, tukaona Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe ambao kama vile ukionesha namna gani ambavyo alifurahishwa na Diamond kuachana na Zuchu. Baadaye tukaona Diamond aliposti ujumbe mwingine kama vile kumcrush hivi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba yeye hataweza kuachana na Zuchu hata siku moja, kwa sababu Zuchu ndio sehemu ya maisha yake. Na hata ile ambayo limeonekana imeonyesha dhahiri shahiri kwamba pia Diamond kama vile amemkataa hivi mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Ukiacha mwanadada Mange Kimambi, hata mamake na Zuchu kama vile ameunga mkono hii kauli ya mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu naye pia siku ya jana kuna moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania huko Dodoma bwana, kwenye mkutano mkuu ambao ameenda kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, naye pia alizungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu ugomvi wao wabaki nao wenyewe, wanawafanya watu wapumbavu, kwa sababu kila siku mara wanagombana mara wanapatana, na kiukweli ugomvi wao mimi siufahamu na msiwe mnanihusisha, kwa sababu mimi sio mtu ambaye nataka kuolewa na Diamond. Yeye Zuchu ndiye ambaye anataka kuolewa na Diamond, na ndio maana amekuwa akipambania kombe kwa Diamond. Kwa hiyo mimi msiwe mnanihusisha. Kwa hiyo hii kauli pia ambayo amezungumza mama yake na Zuchu imeonyesha dhahiri shahiri kwamba ni namna gani ambavyo ameunga mkono pia kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana. Kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusu ugomvi wa bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kila siku mitandao ya kijamii kuona kwamba kama vile wamewafanya mashabiki maboya bwana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho nakizungumza juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu watafunga ndoa baada ya mwezi, amini, kabla ya amini, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Drop ya comment hapo chini juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.